Leo mkiona ile hatari haijesha yule kijana, watakuja kutoka watoto sasa hivi baadaye ndio watakuja kusema Mungu dubwana tu, waliyadhu billah. Subirini tu, tukae kimya.
Vinapatikana. Suhaibu Rumi alikuwa
Leo yule katoka akasema mwanamke, mwingine anaweza kuja akasema shetani, mwingine anaweza kuja kusoma akasema nyama, alafu ataingia motoni.
aina ya Suhaibu,
Na wewe unalo jukumu, na wewe utaadhibiwa.
ila Makka muhajirin,
Uliposikia ile hukumuokoa.
mali yote unaondoka nayo? Naam, mali yangu kufanya biashara.
Mtume swalla sallam ametuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru, muokoe ndugu yako wa Kiislamu akiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Kuna jambo limezuka ambalo baadhi ya maulamaa na mashekhe walilizungumza, lakini naona haitoshi. Suala hili ni zito sana, la suala la imani na kukufuriwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na unakuta wanaofanya hivyo ni vijana ambao ndio wanatumainiwa kuwa viongozi baada ya Kiislamu, au hawa vijana ambao wanatakiwa wafuate zile sheria za Kiislamu, wawe mwongozo wa baadaye katika jamii ya Kiislamu. Lakini tuna vijana wa Kiislamu ambao wamekuwa ni mwongozo wa kishetani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu alitukataza na akatunabahisha, akasema inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika huyu shetani Iblis laanatullah alayhi na jeshi lake, wafuasi wake katika jamii ya majini ambao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na kumwasi, hakika yeye na mashetani na wenzake ni maadui wako ewe Muislamu, ni maadui kwako wewe mwanadamu, pia ni waadui kwa majini ambao ni Waislamu. Maana jamii ya majini pia wapo walioamini. Ndio maana ikashuka ile Suratul Jin ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka akaenda kuwafundisha. Na moja ya siku mashetani katika jamii ya jini walitaka kumhujumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusoma dua maarufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatolesha. Katika tahadhari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha ili tusije kumkufuru, ili tusije kusema maneno ambayo yatakuja kututoa Uislamu wetu na kuvua, au kuja kusema maneno na vitendo ambavyo vitapunguza fadhila ya imani, kwa sababu imani inapanda na kushuka. Yazidu al-imani bitaat, imani ya mja Muislamu inapanda kwa kufanya matendo mema, fil qawli wal amal, katika kauli na katika vitendo vyake. Wayankusu bil maasi, na kwa sababu ya maasi Muislamu unakuta imani yake inapungua, inazorota, na ndio maana inafikia kutokana na hiyo mpaka kuja vijana kumkufuru Mungu. Nadhani imeenea katika media zote, huyu kijana ambaye amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nimefuatilia, ingawa anasema ameomba radhi, sio kuomba radhi Waislamu, bali kuhutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa i'lani taubati sadiqa, na kutangaza toba yakinifu na kujuta aliyoyasema na kutokuja kurejea tena kuyasema, kwa sababu laqad kafara billah, kutokana na kauli yako kumfananiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viumbe vyake alivyoviumba ni kufrun, dhaka kufrun. Wa man kafara billah wartadda an dinihi fayamut wa huwa kafir, yoyote ambaye atakuja kumkufuru Mwenyezi Mungu na hakutubia mpaka akaja akafa, basi ujue huyo anakuwa amekufa kifo cha ukafiri. Hata wakimuita Muislamu na ikajulikana ni kwamba hakutubia, basi hatozikwa wala kuswaliwa kama ni Muislamu, bali ni kama mzoga tu utachukuliwa kama wengine tu wanavyozikwa kikawaida, lakini hatofanyiwa taratibu za Kiislamu za kukafiniwa, kuoshwa josho la kimaiti, ghaslul mayit, na kutafanyiwa sunna ya kutawadhishwa kisha kuletwa msikitini na kusaliwa. Hili halitofanyika ikiwa mja Muislamu akamkufuru Mwenyezi Mungu. Hii inatokana na sababu gani, ayuha ikhwatul muslimin? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msifate steps, nyayo, njia za shetani, kwa sababu shetani anapotaka kukuja kukuvua katika imani yako kwamba wewe ni Muislamu, hawezi moja kwa moja akaja tu, kwa sababu anajua kwamba unayo silaha na silaha zako ni Qur'ani tukufu. Ukimsomea Ayatul Kursi tu shetani anakimbia. Ayatul Kursi shetani anakimbia. Na ukasoma Suratul Ikhlas na Suratul Falaq na Suratul Nas, hizi aya kwake yeye ni moto. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nas akatuelezea kwamba shetani hana mamlaka ndani ya nafsi yako. Kwa sababu nini? Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, yeye ni kazi yake kuja kukutawanya fikra na mawazo yaliyokuwa sahihi katika dini yako na kufuata imani yako. Haja akakutolewa tu, akakutoa tu, akakupeleka, anakuleta katika mawazo kwanza. Na ndio maana tunaambiwa unapoanza kufikiria juu ya maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yukoje huyu Mungu? Yuko wapi? Je, ananiona? Amesifia katika Qur'ani ana mikono, mikono yake kama yangu. Je, ni mwanamume au mwanamke? Je, ana mwanzo au mwisho? Lakini wanakuja vijana wa Kiislamu, na hii ndio ilikuwa hatari ambayo tunataka kuzungumzia. Hatari iliyokuwepo sio kwa sababu ya kutamka tu ile kauli al-kufr, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa rahma na ametupa mbadala wa kurejea. Ana rahma. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia makafiri na baadhi ya Waislamu ambao waliingia katika Islamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini imani ilikuwa haijawashiba, wakapatwa na fitna wakamkufuru, irtaddu an dini alislam warajau ila ma kanu ya'maluna bih, walikufuru kisha wakarejea katika ibada za masanamu na mizimu walikuwa wakizifanya hapo hapo. Na ikashuka aya ya Mwenyezi Mungu, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie hawa makafiri, waambie na wale waliokuwa wameingia dini ya Kiislamu kisha wakarejea katika ukafiri, asrafu, ambao wamekithirisha na wakarudi katika kufru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa rahma yake. Hawa ni makafiri, wanapewa, wanarejeshwa, wanapewa muda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya maisha ya dunia warejee. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Yani bado muda mnao, kama mmefanya maasi rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, natubia. Kama umemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rejea na itangaze toba yako na nafsi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ikiwa ni babake
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Hata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kana zabadul bahr, hata ikiwa midhambi yako ilikuwa imekithiri kama ocean za bahari, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukirejea kwake ukamwomba msamaha ukakujutia ulioyafanya, na ukamtaka msamaha na ukatoa na sadaka na ukatekeleza yale aliyoamrisha katika Qur'ani na ukajikanya kwa yale ambayo amekukataza katika Qur'ani, na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atiu Allaha wa atiu Rasul wama atakumur rasulu fakhudhu minhu wama nahakum anhu fantahu. Alichokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkifuate basi kifuateni, na yale katika makatazo yake basi jikanyeni nayo. Fitnatul ilhad inda shababi almuslimina indana fi biladina. Kijana alikuja akamshabihisha Mwenyezi Mungu na umbile la kike,
Wanawake fulani, basi mmoja katika wanaume akalishuhudia
ima nia yake anaijua, kama wanavyosema vijana, kwa kutaka kiki katika media, ulimwengu umjue amesema nini, lakini maskini roho yake bado. Klipu ya pili akaja akasema, mimi baba yangu shehe.
kinga kwa Mwenyezi Mungu.
Kwani ukiwa baba yako shehe utanufaika kwa sababu baba yako shehe? Mbona mitume watoto zao wamekufuru, hawakunufaika na dawa? Mfano wake Nabii Nuhu alayhi salam, katika watoto wake wanne mmoja alikufuru mpaka anambembeleza, ya bunayya irkam maana, ewe mwanangu, ewe kipenzi changu, ya falidhatu kabdi, panda nasi katika hili jahazi. Anajibu kijeuri na fedhuli na kibri, anamkatalia kwa sababu amekataa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, ilimnufaisha huyu mtoto kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu baba yake ni mtume? Haikumnufaisha kitu. Wala mkewe ambaye alipigwa mfano katika wanawake makafiri waliochuka mpaka, hawakuamini ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mke wa mtume Nabii Nuh alayhi salam.
Akaingia na mke akamwambia, laqad imra'atun ma ra'aytu.
Sasa unaposema kwamba babako shekhe,
Leo ameingia,
hutohukumiwa anayofanya matendo babako, bali babako ataulizwa nini alichokichunga juu yako.
hajawahi
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kullukum ra'in, sisi wote hapa Waislamu, uwe mwanamume au mwanamke, kila mmoja ni mchunga.
muulizeni, in kana zawjuha,
Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichopewa nacho mamlaka.
ikiwa ni mumewe, ikiwa ni ndugu yake,
Wal abu ra'in fi baiti ahli,
acheni mchukueni.
baba ni mchunga katika nyumba yake, anamchunga mkewe na wanawe.
Ibrahim alayhi salam
Wal ummu kadhalika ra'iyatun fi auladiha, mama pia ni mchunga kwa watoto wake. Muda wote, muda mwingi baba hayuko nyumbani, wewe ndio utakayemshikia yale mamlaka ya kumchunga yule mtoto.
Jabari. Kwa hiyo kwa kuuliza wewe ni nani, mwambie ndugu yako.
Dunia ya leo wako wapi watoto wakiwa baba hawapo majumbani?
Mke wangu akikuuliza wewe nani wako, ndugu yangu.
Tumefitinishwa na hii hivi visambuzi mnavita digitals katika kila nyumba leo, na hii ndio tatizo katika kila nyumba ya Muislamu leo havitumii hivi visambuzi kwa kufungua zile channel za mahadhara zinazotolewa live au recorded wakanufaika, sio wengi sana.
Na hii ni tauria, lakini ni ukweli. Waumini wote ni ndugu. Ndugu yake katika dini,
Hivi visambuzi sijui visumbuzi vinatumika katika channel ya kupotosha maadili ya akhlaki ya Waislamu.
sio ndugu ule tunaojua sisi, lakini ni ndugu yake. Kwa hivyo kudanganya kule tunakodanganya sisi, uongo mweupe mweupe
Kila mara nasema, lakini watu, wewe na nafsi yako, lianna nafsa amaratun bisu, kwa sababu nafsi inapenda machafu, inapenda kujiamrisha machafu, haipendi mambo mazuri.
ndani yake, kuwafundisha
Lakini hizi visumbuzi unavikuta, na nikasema
kinaya.
Hata kama watu wameka kibiashara, lakini utaulizwa siku ya Kiyama, wewe ndio unapotosha umma.
Kusema Nabii Ibrahim.
Wanaleta michezo na michezo mingi inaonesha mapenzi.
Iza mwambie ndugu yangu, na kwa hakika
Watoto wa kike wanavaa ovyo,
Muislamu ni baba yako.
wanavaa shumizi, wanavaa dress night, wanakisiana. Hata hiyo michezo ya Turuki.
Akauliza, we nani? Kaambia huyu ndugu yangu.
Turki ilivamiwa tangu ilivyoangushwa dola la Othmania, wakaingiziwa tabia ya kuangusha maadili, bado watu wamo ndani ya kule, na ndio moja wapo walitumia njia na nyanja ya kuleta michezo kuvunja maadili katika familia za Kiislamu ili kuingiza maadili ya familia za kimagharibi.
Na wewe nani kwako? Sema ni ndugu au ni dada, atachukuliwa. Wewe unazo haki, kwa sababu mume mke wake na mtu yoyote mwingine.
Watoto wadogo wanaona,
Sasa bora amuue kabisa.
watoto wadogo wanaona. Leo kawaulize, michezo yote wanaijua, wanakaa kuanzia saa 1 usiku, hapasaliwi hapo, mpaka saa 5 za usiku wanakesha watu katika nini?
Akachukuliwa, mfalme akamwambia kila kitu
Runinga, televisions.
kinachokiona.
Ukitoka mchezo sijui wa Kituruki, unatoka mchezo wa Kifilipino.
Kuona
Ukitoka Kifilipino unatoka Kihindi. Imetafsiriwa kwa Kiswahili ili mpate kutolewa katika maadili ya Kiislamu.
Sara akanyanyua
Yote michezo yote, michezo yote inaonyeshwa, yote inavunja maadili ya Kiislamu.
ya Rabbi, kama nimekuamini wewe na mtume wako, imani ya kweli, fala tusalli,
Michezo yote inashajiisha mapenzi ya haramu, inashajiisha kuvaaji muovu, hususan watoto wa kike.
usimsaliti
Inashajiisha pia kuvunja ndoa za Waislamu. Watu haangalii hilo. Jengine ambalo ndo tunakwenda katika hili, ukiangalia kuhusu hizi nyimbo, na ndo hawa vijana wanakuwa influencers, wanakuwa na mashabiki wengi, na ndio maana ile kauli nikasema nzito sana yule kijana aliyosema kumshabihisha Mwenyezi Mungu na umbile la kike. Kwani yeye Mwenyezi Mungu hamjui mwanamke? Kwa nini akamuumba kutoka kwa ubovu wa mwanamume?
njaa
Kwa nini asimuumbe yeye kwanza? Kwa nini akamuumba mwanamume?
Ingekuwa wanawake wale
Hata wewe uje kijana ufikirie kwamba huyu Mwenyezi Mungu yuko hivi.
kwa heri, la tusalli, usinisaliti, mkono anaupeleka ukapata
Hizi ni fikra za Freemasons. Hizi ni fikra za wale wanaoabudu mashetani, na wamo hapa Zanzibar, na wapo katika huko Tanzania bara, na wapo kila kona ya dunia hawa watu.
ukikamata imekuwa wabaya.
Na utakuta katika hao miongoni mwetu wanajitia Waislamu, wanaswali na sisi, lakini ubadatu shayatin, ni wenye kuabudu mashetani
Na ufalme wao akalalamika, ya Rabbi, mrudishie uzima
na wenye kuamini majini. Majini ndio wameifanya miungu yao.
kapeleka tena mara
Vipi mtoto wa Kiislamu unatoka wewe?
kiasi gani,
Wewe ndio uwe kwa kioo.
lakini huyu
Kama ulikuwa unaimba nyimbo, basi ulikuwa at least uimbe nyimbo za kitamaduni. Haya, imba nyimbo za kitamaduni. Lakini angalia watoto wote, na katika nyumba zetu zote utawakuta watoto wanacheza. Zipo mpaka kama clip kwenye Instagram, kwenye Facebook, watoto wanaona, wazee wanaona raha, wanawachezesha ngoma, wanakata viuno watoto wadogo na miaka 5, 6, watoto wa kike wanaimba nyimbo.
najua nitakuachia
Waulize wanasoma Qur'ani, waulize wanaswali saa ngapi. Majukumu yetu hatuyachukui. Leo mtoto huyu anakuja anafikiria kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Hili jambo zito. Hata kama katubia, sisi tutachukua darsa na funzo. Nani mwingine atakayetokea atakuja kumtukana Mwenyezi Mungu na sisi tumekaa kimya? Cable zetu zote zinacheza nyimbo zao zenye kumkufuru Mwenyezi Mungu.
na uongo
Kuna siku muona watoto vile, kuna mmoja katika hawa Mabongo Flava sijui mnawaita, anasema Mungu Baba.
mpaka
Kuna nini nyimbo moja ndio Mungu. Mnajua kwa nini anasema Mungu Baba? Yeye sio Muislamu. Analeta imani ya utatu, Baba, Roho na Mwana Mtakatifu.
na watu
Ndio maana yake Mungu Baba.
huwa wameanza zamani,
Watoto wanaimbishwa kutoka Kiislamu, wanapiga. Ukienda maskuli pati zao zote miziki.
Kateni mkono, kaja mama,
Hakuna watu wanaosema chochote hapa, bali wanafurahia.
msamehe mwanangu.
Na shetani hamuoni wa kumpotesha isipokuwa kwanza wanafuata kwa wanawake. Wanaume wanazidiwa mpaka na wake zao. Mtoto lazima akafanywe birthday, unatiwa gharama zilizokuwa hazina maana, kisha wanakuja kukufuru.
Subiri msikie.
Watoto kama hajafanyiwa birthday wanalia, hawataki kula, hawataki kunywa, hawataki kuswali, hawataki kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Hajafanyiwa birthday kama mwenzake.
Akamwambia amma waqad
Wakishakuwa kubwa hataki kuswali, wanakimbia. Ndio maana wanakuja kisha wanamfikiria Mwenyezi Mungu, huyu nani huyu? Kiumbe gani huyu Mwenyezi Mungu? Asas
nimeiba.
imani zetu tumeziacha, majukumu yetu ya kuwafundisha watoto zetu.
Kwa hiyo Mungu hata wale wezi
Miziki ni shetani na ndio inapotoa sana katika jamii. Hawa vijana ni influencer. Katazeni watoto zenu kusikiliza miziki, katazeni watoto zenu kuangalia hizi filamu,
Subhanahu wa Ta'ala akaufanya mkono
kata visambuzi. Kama ukitoka nyumbani ndio kazi yao kuangalia, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuadhibu.
kurubia
Wacha kupotea familia yako.
akaona
Hakuna udhuru wa yule kijana kusema baba yangu alikuwa ni na mie shehe.
yeyote amekuwa anajiheshimu na stahiki zawadi,
Maskini roho yake. Lakini hatutakiwi tumlaani kama wanavyofanya watu, bali kama walivyofanya ni kuitwa kaelimishwa katika hii dini ya Kiislamu. Wapi kuitwa na kuelimishwa? Hii ndio hadithi siku zote.
anapanda sana katika uchamungu, akamwambia
Wewe mzee na walimu, walimu wa madrasa, walimu wa maskuli, hadithu Jibril alayhi salam, hadithi hii lazima ifundishwe na mafunzo yake kamilifu.
mzuri mrembo
Jibril alayhi salam alijipiga mshabaha wa sahaba moja anaitwa Dahiyatul Kalbi, akaja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja hawamjui masahaba, haonekani na alama yote ya uchafu katika jangwa wala mavumbi, amevaa kanzu nyeupe pepe, nywele nyeusi, ananukia manukato. Kisha kakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaanza kumuuliza haya masuala ambayo ndio nguzo ya imani zetu, na leo zinabomolewa na watu wa magharibi na zinaingizwa katika dini yetu, katika mila zetu, ili tutolewe katika Uislamu wetu, tuwe Waislamu majina tu, lakini hatufuati vile vitendo.
Subhanahu wa Ta'ala.
Hii hadithi zingatieni sana. Kamuuliza mal Islam, nini Uislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu. Akamuuliza pia mal iman, nini imani? Akamjibu. Kisha akamuuliza mal ihsani, akamjibu. Sitaki kwenda details, mnaielewa kwa muda tuuokoe. Hizi mambo matatu, mal islam, mal iman, mal ihsan.
Kwa wewe
Akaongeza la nne, masaa, lini kiyama kitasimama, ili kuwakumbusha kwamba mnapokaa hapa tutakufa.
unajua
Nadhani leo kuna maiti huko, tujikumbushe pia.
miaka zaidi ya hujapata mtoto.
Kwa Uislamu katika jamii zetu
Kupata mtoto
tuna hatari ya kung'olewa na tayari maadili yanaporomoka, lakini sisi ndio wenye majukumu, tusilaumu watu wengine. Kama kitu unakikataa ukitaka utakikataa. Kwa hivyo kuna hatari ya kwamba katika vijana hawa wa Kiislamu tusiwape kipaumbele,
kutoka Misri, kazi hiki nakupa wewe apate kuwa mkeo.
tukapoteza pesa zetu. Vijana wa Kiislamu wanachora matatuu ya misalaba, yupo katika wale mmoja, na unamuona anavaa macheni ya misalaba ya Freemasons, wanavaa misalaba maalama ya mashetani Dajjal,
Ya Rabbi, nimekosa nini? Min ladunka waliya, nipe mtoto
pia na msalaba, kisha unavaa dishdasha ati Ramadhani unafunga, alafu unaenda kuswali, kwenye mwili wako kuna tatuu la msalaba limekuganda hivi,
kuwa na saada na yeye
kuna matatuu ya minyama mijusi. Waangalie wote watoto wale.
akajua kwamba mume wangu
Mwenyezi Mungu awahidi awarejeshe katika imani na waache huu uchafu. Kwa sababu gani?
Kwa nini akafikiria yule kwenda katika hali ile ya kumkufuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu tayari yuko katika ibada za mashetani, yupo katika ibada za miziki, anafanya uzinifu. Kwa sababu tukisema anafanya uzinifu kuna ushahidi, wanajitangazia wenyewe. Kwa sababu kama huna mashahidi wanne kumwona mtu anafanya uzinifu, al-iqraru billisani, kutamka wao wenyewe nimelala na fulani, na kuandika katika media. Waislamu wamekuwa wachafu, wanatangaza machafu yake. Na mbona Mtume katika hadithi al-Qudsi, ajaban li abdi, nastaajabishwa na mja wangu, yasini lailan, ananiasi usiku,
Fanya mimi japo
waqad asbaha satartu, akiamka ni mshamstiri, hajiwi mtu. Wayusbihu yufdhihu nafsahu, akiamka usubuhi anaenda kuhadithia kwenye media, yule shamweka vitu sawa, anakaa vibarazani anawahadithia wenzake, ati anaona sifa hapa, nastaajabu Mwenyezi Mungu, nimemstiri, la'allahu yastaghfiru, huenda akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, fayaghfiru lahu. Na unapomkashifu yule mwanamke ambaye umefanya naye uchafu, tayari unamharibia pia maisha yake. Hata akaenda kuolewa na mtu mwingine, lakini tayari ana doa kwamba alifanyiwa uchafu. Ndio maana watoto wengine wanahuzunika mpaka wanakuja wanawachukia wazee wao. Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini mimi naitwa mtoto wa zinaa? Kwa nini mimi mamangu? Kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini hukumchagua mama? Kuna mtoto aliniambia hivyo. Kwa nini ulimchagua mamangu usimchagua mtu mwingine ambaye hajafanywa vitendo vichafu?
kumkata nusu, lakini bado kuna wengine anataka, ana vimada kila kona, ana nyumba ndogo zisizopungua 5.
Turejee kwa
Hawezi tu huyo mmoja anataka kumkata nusu, lakini machafu na uzinzi na uharibifu na ubadhirifu haachi. Mmoja hamwezi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni katika Qur'an, akasema fankihu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
au mmoja, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama hamwezi kufanya uadilifu mmoja tu. Hii sio faradhi, sio faradhi.
Alhamdulillahi rabbil alamin,
Mmoja. Nani kakwambia?
wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Enyi ndugu Waislamu, hatari inayotukabili ni kubwa sana. Tuchukue juhudi, baba, mama, ndugu, shangazi, sote katika kuangalia maadili yetu sisi wa nafsi zetu.
Kama tena wanne tufanye nini? Ni maximum
Kama unavyowahusia watu wengine, jihusie na nafsi yako.
wanakutosha
Tuangalie kioo na kigezo chema kwetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa kwenu kigezo chema cha kuigwa katika maadili. Sasa namalizia hii khutba katika hizi nini tutafanya? Kwanza, kushikamana na dini sisi nafsi zetu.
bila shaka
Tamassaku bidinillah. Wewe nafsi yako kwanza hakikisha unaswali sala zote, unaacha machafu,
au ni ya wanawake bora.
mdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba dua sana, mwombee mkeo dua, waombee watoto zako dua, wasije wakawa katika nini, katika kizazi kilichopotea.
Kima kama hicho, na msishangae hata hizo television kama zao nyumbani
B, hakikisha watoto kama wanavyochukua elimu ya dunia na ukawafuatilia mpaka matuition, wafuatilie katika ilmu al-akhirah.
mnaelewa
Wanapotoka chuoni, wanapotoka madrasa, nini waulize, umesoma leo, umefaidika nini? Wewe unachokijua, kaa na mtoto wako nyumbani, kaa naye. Hakika kukosa mapenzi na kukosa relation baina ya wazee na watoto ndiyo inayofanya watoto zetu wakapotea,
kwa ubaya kila unaweza ukaja shekhe
kwa sababu wao wako 24 hours, watoto wako katika simu.
alipokuja
Kata intaneti katika simu, tuone watafanya nini.
shekhe kimoja kama kibeberu, yani anaiwa
Hamna. Angalia watoto wanakwenda wapi.
Leo ukipita mitaani kila kati jioni magharibi, ambayo ni time mbaya Mtume ametukataza baada ya maghrib, kwa sababu majini yanapita. Majini yanapita, yanaweza yakakukumba. Watoto wadogo wanakaa mitaani, la hum fil masajid wala albuyut wala fil madaris, hawako misikitini wakawa wanapata darsa na kwa wanarahamiwa, wala hawako majumbani angalau na himaya na nafsi, lakini wako mitaani, hujui nani anawachukua, nani atawaghilibu. Na ndio maana watu baya wakipita wanaweza kuwaghilibu kwa kitu chochote kile, watoto wakapotea, wakaletewa fikra za kishitani za kuabudu, wakaletewa. Na kuna mmoja yule khabithi sana ambaye anajiita Rasta katika Facebook, yupo hapa hapa Tanzania, sijui Dar es Salaam au Zanzibar, hawa katika jamii wanajiita marasta, wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wanamtukana hata Sheikh Kishki mara moja, anaambia hata hana maadili. Lakini wao sio wa mwanzo walioanza, wameanza kabla yao Makureish. Abu Jahal ami wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamlaani katika suratu Al-Masad ila yaum al-qiyama, tabbat yada abi lahabin wa tab.
Na msalaba
Nafs, tukaze wasomeshe watoto, tuhakikishe wanasoma ilmu din, na katika hasasa katika hii ilmu shahada ile unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, sio peke yake, lazima umsomeshe ma hiya nawaqidhuha, ni mambo gani yanayovunja imani ukatoka katika Uislamu.
kule daraja mjini pale Mlandege,
Ni kauli kama hizi za kusema Mungu ni mwanamke, waliyadhu billah, ila kutoa imani kafir.
maadamu hajawaoa
Watoto tuwafundishe, wake zetu
tutakufa pamoja.
tuwepeleke katika madarsa, usiwanyime wanapokuwa na fursa na unajua kuna amani na anaofundisha kuna amani, wapeleke. We mwenyewe mume mpeleke mkeo akasome, kwa sababu yeye ndio anakulelea watoto wako. Kuwanyima elimu wanawake ya dini, ndio maana tunapata vizazi vilivyokuwa vikorofi. Jengine, na hii tunaiomba serikali, wizara zote ya habari na nini, kama hatoacha kufanya vile kutuletea hizi manyimbo walikuwa hana maana katika hizi nini, hivi itabidi sasa tupeleke barua kwa Mheshimiwa Rais rasmi, kwa sababu katika nyenzo za kuzuia vitendo viovu, ili tulinde jamii yetu na maadili yetu, tusionyeshwe katika hizi televisheni zetu ngoma za uchi. Wanaletwa wanawake wanacheza katika hizo bongo flavor, wamevaa vichupi tu. Unamdestroy mtoto wa kiume na unamfundisha maadili mabaya mtoto wa kike na yeye aige.
Mshipa mmoja wa fahamu utakuwa umekatika. Mwanamke
Tunakwenda wapi Waislamu?
lazima
Tunakaa kimya. Sioni mimi kila nikija Waislamu wakanyanyua midomo yao wakawatafuta wawakilishi wao kuambia bwana, tuna challenge katika maadili hii na lile na lile, mbunge tuna challenge katika maadili hili na lile na lile.
anga upate dini na radhi za Mwenyezi Mungu, na wale watu wenye
Nani anafanya? Waislamu hawafanyi. Wao wana majukumu kule kutunga sheria katika baraza la wakilishi na katika bunge, kuepusha maadili mabovu kwa wananchi wao. Waendeeni, msiwache, si mnomwachagua. Kwa hivyo nao ni viongozi wao, watapeleka juu. Kwa hivyo sote sisi, sio shekhe na imamu tu, kila mmoja ataulizwa anachokichungwa katika majukumu yake.
ibtighaa mardati
Tupiane majukumu. Leo mkiona ile hatari haijesha yule kijana, watakuja kutoka watoto sasa hivi baadaye ndio watakuja kusema Mungu dubwana tu, waliyadhu billah. Subirini tu, tukae kimya.
vinapatikana. Suhaibu Rumi
Leo yule katoka akasema mwanamke, mwingine anaweza kuja akasema shetani, mwingine anaweza kuja kusoma akasema nyama, alafu ataingia motoni.
aina ya Suhaibu
Na wewe unalo jukumu, na wewe utaadhibiwa.
ila Makka,
Uliposikia ile hukumuokoa.
mali yote unaondoka nayo? Naam, mali yangu.
Mtume swalla sallam ametuambia unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru, muokoe ndugu yako wa Kiislamu akiwa ni mwenye kudhulumu au mwenye kudhulumiwa. Masahaba aliposema mwenye kudhulumiwa, tunajua mnusuru mwenzako yule mwenye kudhulumu, hata ikiwa katika madhambi, ndio kamuokoe, mwelimishe, mfahamishe. Akikataa hapo tena yeye na Mwenyezi Mungu wake. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tushikamane katika dini,
Mali yangu iko pahali fulani,
tushikamane katika kheri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill al-kufra wal mushrikin.
Na joho langu
Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin ala a'daika a'da'i ad-din, ala al-yahudi al-mughtasibin. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. Allahumma thabbit aqdamahum. Allahumma thabbit imanihim. Allahumma unsur wa harrir al-masjid al-aqsa ya rabbal alamin. Allahumma inna nad'uka an tashfiyana wa tashfiya mardana wa marda al-muslimin wa an tarhamana wa tarham mautana wa mauta al-muslimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.